Hivi mnaweza mkaamini kuna mtu kaiba ngao ya jamii ya 2025? Kwangu nauona ulikuwa msimu mgumu kuliko misimu yote iliyopita. Kumekuwa kuna changamoto nyingi za kimpira. Mimi naamini kuna changamoto ambazo saa nyingine zinakuwa nje ya uwanja, tumeweza kukabiliana nazo, lakini changamoto inapokuja uwanjani tunapata ugumu wa kuona msimu kuwa mgumu. Na msimu huu tumepata changamoto nyingi ndani ya uwanja. Moja, sajili ambazo tumezifanya hazijatupa thamani ile ambayo tunastahili. La pili, tumepata majeraha ya wachezaji wetu muhimu na kuwakosa kwa kipindi kirefu cha msimu. Mwaka huu hatutaki yale yaliyotukuta mwaka jana. Tumefanya usajili kama tulivyofanya ambao mmeuona, kuwapa watoto wa Kitanzania wa kwetu nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans, lakini pia kwenda kuchagua wachezaji bora wanaotoka kwenye mataifa yao watakaotupa matokeo. Niwaambie binafsi yangu, sijawahi kuwa na msimu ambao nilikuwa sifurahii kuzitazama mechi za Yanga kama msimu uliopita, na naamini Yanga wengi mmepitia hiyo hali. Nasema msimu huu yaliyopita basi hatutajirudia tena. Nataka twende viwanjani tukisupport timu yetu, na wakati tunafanya hivyo, wale watoto uwanjani pale na wachezaji bora tuliowasajili watupe kile ambacho Young Africans imekizoea. Si tumezoea mpira raha bwana. Mwenyekiti wangu Alex Mgongolwa anafahamu utamu wa burudani ya Yanga. Nafikiri miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatamani mpira usiishe, refari akionyesha bango la dakika 5 za ziada watu wanakasirika kwamba tukitoka hapa tutakwenda wapi. Lakini msimu uliopita tulikuwa tunatamani mpira uishe, si ndivyo? Hatuwezi kukwepa ukweli kama tunataka kuhudumia jambo. Hatukuwa tuna msimu mzuri uliopita, na naamini panapo majaliwa msimu huu tutarudisha furaha na burudani tulioizoea wanayanga. Kuelekea kwenye msimu unaofuata, kuna sajili ambazo tumeshazitangaza na niwahakikishie bado hatujafunga dirisha la usajili. Kuna nafasi ya kusajili tena au kuongeza thamani ya mchezaji mmoja ambaye hamumjui, na mchezaji huyo tutamtangaza hivi karibuni kabla msimu kuanza. Kabla ya kusema hayo ya msimu unaofuata, nachukua fursa hii sasa kualika mataji ambayo tumeyapigania kwenye msimu huu. Tulialikwa Rwanda kwenye mashindano ya Rayon Sports Cup. Naomba sasa nilete kwenu taji la Rayon Sports Cup 2026 2025 iliyofanyika Rwanda. Karibu sana. Hapana. Taji hilo kama mnavyoliona, vijana wenu walilipigania, tukalibeba msimu uliopita. Asante sana. Tuliweza kuanza msimu kwa taji la ngao ya jamii. Nilete kwenu taji la ngao ya jamii 2025. Karibu. Kuna taarifa moja ninayo hapa. Asante sana. Kuna taarifa moja ninayo, lakini hii taarifa haijanifurahisha sana. Hivi mnaweza mkaamini kuna mtu kaiba ngao ya jamii ya 2025? Wakati tukiwa tunasherehekea paredi yetu ya msimu huu, kuna mtu akapata fursa akaiba taji la 2025. Kwa bahati nzuri taji hili limetengenezwa hapa Tanzania na Mtanzania mwenzetu. Tumewasiliana na mamlaka husika, watatutengenezea taji hilo na watatupa kama replica. Lakini kama kuna mtu analo, jamani, turudishieni taji letu. Taji linashindaniwa uwanjani, taji haliibiwi.